Kwa kuwa makao makuu ya posta yako ndani ya nchi yetu, ni lazima na kuhakikisha kwamba shirika letu la posta nao linakuwa ni kielelezo katika bara la Afrika. Lakini nadhani mnaelewa mwelekeo wa Mheshimiwa Rais. Yeye sio mtu wa michakato, yeye ni mtu wa matokeo, na mimi waziri ni mtu wa matokeo. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba jengo liliishe tarehe mwezi wa 6 mwaka 2020. Kwa hiyo mchakato kwetu hayo ni ya kwenu, tunachotaka ni matokeo. Tumesema tuko nyuma kwa wiki mbili, sio mbaya sana. Tufanye kazi usiku na mchana, tu bridge hiyo gap kuhakikisha kwamba tunakwenda na wakati. Tunatarajia kwamba hili jengo likamilike na tutamuomba Mheshimiwa Rais aje alizindue. Amekuwa na mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba shughuli hii kiwanja kinapatikana, lakini katika uendeshaji wa hili, lakini tunategemea hiyo mkifika mwisho wa mwezi, mwezi wa 6 mwakani, ili jengo lio limekamilika. Niwaombe jiji la Arusha, sisi ndo makao makuu ya taasisi za kimataifa mkubwa. Natamani kuona jiji la Arusha tunajipanga vizuri, kwa sababu na mkurugenzi huko hapa na mwakilishi wa katibu tawala, tuangalie mbele. Hizi taasisi zetu za kimataifa zimesambaa sambaa hivi. Mahakama iko huku, papu iko huku, kuna mahakama ya nani ya rufaa ya Afrika iko huku, zimezagaa zagaa. Hebu tujipange, twende tuwe na kijiji cha taasisi za kimataifa. Ikija taasisi tuna eka zetu zaidi ya 100 200 pale, wanagaiwa kwa kulingana na mahitaji yako, wataweka nyumba zao kule, wataweka huduma zao kule, ili tunajua kwamba na sasa tutakuwa na sisi tunaenda kuwa tuna lobby taasisi nyingine sio za kuja hapa.